Ile furaha yote ambayo Watanzania walikuwa nayo na mashabiki mbalimbali wa Rayvanny walikuwa nayo baada ya kusemekana kwamba Rayvanny pamoja na Fahyvanny wamerudiana, furaha hiyo imepotea tena kwa sababu jana kupitia ukurasa wa Instagram tumeona picha nzuri kabisa ambayo Rayvanny ameweza kuiposti. Hii picha inamuonesha Rayvanny akiwa amemkumbatia Paula, na pale chini caption ambayo Rayvanny aliandika ndio caption ambayo ilinyong'onyeza watu wengi sana. Caption ya Rayvanny iliandika kwamba "I miss you my wife", kwamba Rayvanny amemisi mke wake ambaye ni Paula. Watu wengi tulitarajia kwamba sasa hivi Paula na Rayvanny wameachana kabisa kutokana na mbilinge mbilinge ambazo zilikuwepo last week baada ya watu kusema kwamba Rayvanny na Fahyvanny sasa hivi wako pamoja, lakini kumbe zile zilikuwa ni fununu tu, hakuna ukweli kuhusiana na hilo, na Rayvanny bado moyo wake upo kwa Paula. Lakini si kila mtu ambaye amefurahia hili jambo kwamba Rayvanny bado yupo katika mahusiano na Paula. Kuna watu wengi sana wamechukizwa, na mbaya zaidi, kuna interview ambayo Fahyvanny alifanyiwa wiki iliyopita. Alifunguka na alifunguka maneno, maneno mazuri tu akielezea namna gani ambavyo anampenda na kumthamini Rayvanny. Leo hii Rayvanny anaposti picha na kusema kwamba amemisi mke wake ambaye mke wake ni Paula. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeonekana na watu wanasema kweli kuna jambo ambalo halieleweki kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Tulihisi kwamba wamerudiana, lakini ndo hivyo tena hawajarudiana. Lakini unahisi Fahyvanny atakuwa katika hali gani baada ya kuona Rayvanny amemposti Paula? Watu wanasema hili ni tusi kubwa sana kutoka kwa Rayvanny kuelekea kwa Fahyvanny, kwa sababu kama mtu alimsitiri kwenye interview akamwongelea mazuri, akaelezea namna gani ambavyo anampenda, na kamwe Fahyvanny hakuongea tusi, hakuongea neno lolote baya juu ya Rayvanny, lakini leo hii amekuja kutukanwa na posti moja tu ambayo Rayvanny ameelezea namna gani bado anampenda Paula. Hili jambo kiukweli kabisa mashabiki wanasema Rayvanny ameonyesha kama ni dharau hivi kwa Fahyvanny, kwa sababu namna ambavyo Fahyvanny alimtetea siku ile ya interview, alimdefend, hakuongea neno lolote baya kuhusu Rayvanny, na leo hii Rayvanny anakuja kumsaliti Fahyvanny kwa namna hii kwa kumposti Paula na kumuita wife. Of course hata kama bado wapo katika mahusiano, lakini katika situation ambayo hili tukio limetokea, watu wengi wanahisi kwamba Rayvanny hajamfanyia fair kabisa Fahyvanny, kwa sababu Fahyvanny anampenda bado Rayvanny na anamhitaji bado kuwa kama mlezi mwenzake na nini, lakini kitendo alichokifanya jana Rayvanny kimeonyesha dhahiri kabisa kwamba hampendi Fahyvanny na wala hana hata mpango wa kurudiana naye. Ndio maana amemposti Paula na kumwelezea namna gani ambavyo anampenda Paula. Hili jambo limeleta maswali mbalimbali kutoka Instagram. Watu wengi wanasema kwa nini Rayvanny ameamua kuchukua maamuzi haya, kwa sababu sisi tulitarajia Rayvanny kuwa pamoja na Fahyvanny sasa hivi na kulea mtoto wao huyo ambaye ni Jaden, lakini ndo hivyo, Rayvanny amekanusha kama amerudiana na Fahyvanny na ameonyesha dhahiri kabisa kwamba bado anampenda Paula. Lakini ukiachana na hii posti ya Rayvanny moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula, Paula ameonyesha kufurahishwa sana na hili jambo, kwani ameweza kuriposti kupitia Insta story yake, ameriposti na pia amemshukuru sana Rayvanny kama bado anampenda, kwa sababu long distance relationship mara nyingi sana inakuwa ni ngumu sana kuhandle. Sasa hivi kama ambavyo unajua Paula yuko Uturuki na Rayvanny yuko Tanzania, inakuwa ni ngumu sana kuhandle, lakini Rayvanny anajitahidi na inaonekana kabisa atasubiri, lakini ijapokuwa ameonyesha kwamba amemmisi sana Paula, hivyo basi kuna uwezekano wa Rayvanny kwenda Uturuki, kwa sababu yeye ana pesa, anaweza kwenda Uturuki mara moja na kumsalimia Paula. La, mpaka sasa hivi hatujajua inakuwaje, lakini ndo hivyo, inaonyesha namna gani amemiss na namna gani anampenda, na hili jambo limemfurahisha sana Paula, kwa sababu Paula alipoondoka Tanzania alimwachia Rayvanny ujumbe, alimwambia Rayvanny, kaa siku zote ukitambua kwamba kuna mwanamke ambaye anakupenda sana, na huyo mwanamke sio mwingine, mwanamke huyo ni mimi Paula. Hayo ndio maneno ambayo Paula alimwambia Rayvanny siku ya mwisho kabisa ambayo anaondoka Tanzania. Ilikuwa ni mwezi huu mwanzoni, na mpaka sasa hivi Paula ana wiki kama mbili tayari ambazo yuko Uturuki. Sasa watu wanasema itakuwaje, atakaa kule muda gani, na kweli anaweza kuvumilia kutochiti na mwanaume yoyote huko Uturuki, au upande wa pili Rayvanny anaweza kuvumilia kummisi kote Paula na kutochiti na mwanamke yoyote, kwa sababu Rayvanny ni msanii na anakutana na watu mbalimbali, anakutana na warembo mbalimbali. Hivyo kama akivumilia na kutomchiti kabisa Paula, basi kweli hapo kuna upendo wa kweli. Ijapokuwa juzi watu walizusha stories kwamba na kusema Paula na Rayvanny wameachana na Rayvanny amejirudi kwa Fahyvanny. Hapo chini andika komenti yako na mtazamo wako mzima kuhusiana na hili swala la Rayvanny kummisi Paula na kumuita wife, na upande wa pili Rayvanny anaonekana kabisa hana mpango tena na Fahyvanny. Fahyvanny ambaye juzi tu alimtetea na kusema kwamba nakupenda sana Rayvanny.